Majina naitwa Evelina Sales, natokea Morogoro, mtaa wa Lukobe Juu. Niko hapa kwa ajili ya kuwaomba msaada wa Tanzania wenzangu kwa ajili ya matibabu ya mwanangu ambaye nilimzaa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka jana hospitali ya mkoa wa Morogoro. Mtoto ana mwaka na miezi 6. Alikuwa na tatizo la kutokuwa na sehemu ya haja kubwa. Nilipewa rufaa nikaenda Muhimbili. Mume wangu alinikimbia toka tarehe ile ya nilipojifungua hospitali, nilimpigia simu hakuweza kupokea. Baada ya siku 3 nikawa nimepewa transfer ya kwenda Muhimbili, nikawa namtafuta kwenye simu hakupatikana na simu yote kafunga. Mwanangu akafanyiwa operation pembeni hapa. Fanyiwa pale operation, nilikuwa sina uwezo wa kulipa. Ilinibidi niende ustawi wa jamii nikaombe msaada, lakini kule waliniambia pamoja na msaada, lakini tutakupa barua hii, utarejesha pesa yetu ambayo tumekutibu wewe pamoja na mtoto. Kwa sababu mimi mwenyewe niliumwa sana pamoja na mtoto sehemu aliyofanyiwa operation. Kwa kutokana na mapunguzo yale hela iliyobaki wakaniambia nilipe. Deni nililoacha hospitalini ni 800,000 na waliniambia kama hutokuwa na milioni 2 jitahidi uwe na bima na hela angalau milioni 1 mkononi ndio tutaweza kumtibu mwanao. Toka mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 17 mwezi wa 7 waliniambia nirudi, sikuweza kurudi mpaka sasa kutokana na hali yangu. Yaani nikipata hela napata tu 2000, 1000, 3000 ni ya kula tu pamoja na familia yangu. Sijaweza kupata nauli, lakini waliniambia kila baada ya miezi tunayokupangia urudi, lakini sasa hivi sijaenda. Kwa hiyo ndio maana hali ya mtoto sasa hivi bakteria wanampata kutokana na mazingira magumu ninayokaa, mtoto anazidi kuwa na hali ngumu. Nilipotoka Muhimbili, nilipofika nyumbani nikakutana na changamoto, mwenye nyumba ananidai kodi kutokana na mwanaume alishakimbia. Nikawa na changamoto nyingi, kwa hiyo nikajikuta nimeuza vitu vyote. Pamoja na kuuza vitu vyote, niliweka hela kidogo, nikawa nimeenda Muhimbili, nilihudhuria kliniki siku moja tu mwezi wa 4 napo wakaniambia urudi mwezi wa 7. Kwa hiyo sikuweza kurudi kwa sababu pesa nilikuwa sina. Hiyo hela yenyewe nilipata kwa sababu niliuza vitu vyote, nikabaki tu na godoro la chini hili la watoto basi. Vyombo vyote niliuza, nikabaki na vyombo vichache tu kama plastiki, masufuria. Kwa hiyo niliuza vitu vyote kutokana na changamoto ya maisha, kula kwenyewe nilikuwa sina chakula. Kwa hiyo nikauza vitu nikabaki sina chochote. Pamoja nilipokuwa nimepanga, nimefukuzwa, nilikuwa naongea na watu nikasema jamani pale nimefukuzwa. Kwa hiyo waliposikia kauli hiyo, akajitokeza mama akasema pale kuna nyumba yangu sijahamia bado, nenda kasafishe safishe uingie uishi. Kwa hiyo ndo nipo hapo nakaa hapo kwenye nyumba yake. Mwanangu sasa hivi ana hali ngumu. Sehemu iliyokuwa amefanyiwa operation imevimba na inatoa usaha mchafu sana. Pia ana changamoto ya kiafya kutokana na lishe duni. Yaani lishe yake ni duni kutokana na mazingira anayoishi, yani kutokana na lishe ya chakula ninachokula. Kwa hiyo anatakiwa lishe mtoto labda uji kwa asubuhi, nashindwa kumkorogea kwa sababu ya nikiangalia kipato nilichonacho ni kidogo, kwa hiyo inatubidi nimlishe tu chakula ninachokula mimi. Kwa hiyo mwanangu ana tatizo la afya, afya yake sio nzuri kutokana na mazingira ninayoishi nayo. Ombi langu kwa Watanzania nilikuwa naomba mnisaidie, hata msiponisaidia pesa, mnisaidie tu angalau nipate hata bima hiyo ili niweze kumpeleka mwanangu hospitali. Kwa watakaoguswa kwa muda huu, changamoto nilionayo kubwa ni hiyo tu, pesa ya kwenda hospitali huko ili niende kumwangalia mwanangu, kwa sababu wamesema nimpeleke kliniki sasa hivi kwanza aende akafanyiwe operation ya chini kwanza huku, baadaye ndo waje wamgeuze watoe utumbo huu uliopo hapa ili warudishe chini huko. Kwa atakayeguswa kunisaidia, namba zangu ni 0655 71 06 30, 0655 71 06 30.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Zuena Mwita, ni polisi kata wa kata ya Lukobe. Nikiwa kwenye majukumu yangu ya utendaji kwa maana ya kuendelea utoaji wa elimu katika kwenye maeneo mbalimbali. Tulikuwa kwenye kikao cha wananchi cha kisheria. Baada ya elimu ambayo nilipewa nafasi ya kuzungumza, baada ya kumaliza nilipokea ujumbe kutoka kwa mama ambaye alinifuata na kunieleza, mama afande, mimi nina changamoto, naomba nikushirikishe kama utaweza kunisaidia ama kwa kutumia wananchi na wadau wengi, kwa sababu nyewe mnafahamiana watu wengi, basi walau waweze kunisaidia. Baada ya kunieleza changamoto yake, nilikuja nyumbani kwake hapa nikakuta kweli ana mtoto mdogo wa mwaka 1 na miezi 5 Ambaye alijifungua akiwa na tatizo la kutokuwa na sehemu ya haja kubwa, na baada ya kumuona na mazingira ya huyu mama anakoishi, kwa sababu hapa anapoishi ni sehemu ambayo yeye amepewa tu kulinda, anahitaji msaada. Basi mimi ilibidi kushirikisha wadau wengine ndani ya kata na tukaweza kujikusanya, na leo tumekuja na zawadi ndogo ambayo tumeweza kumpatia huyu mama. Tumemletea huyu mama kidogo tulichojaliwa, lakini tunaomba rai yangu kwa wananchi wa kata ya Lukobe na walio nje ya kata ya Lukobe, tunaomba tumsaidie huyu mama. Kiuhalisia maisha yake ni magumu, anahitaji msaada, na huyu mtoto ni mdogo, mwaka mmoja na miezi 5. Manake ni mtoto ambaye kama tutamlea vizuri na kumsaidia, ana ndoto na mafanikio makubwa huko mbele. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wenzangu tuguswe na huyu mama tuweze kumsaidia ili walau aweze kuondokana ili, kwa sababu kwa sasa hawezi kufanya shughuli yoyote. Hawezi kumwacha huyu mtoto kwa sababu ya mazingira, anahitaji kumwangalia lile eneo alopasuliwa kwa ajili ya kujisaidia.
Naitwa Tekla John Mwanikwa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Lukobe Juu, mahali ambapo mtoto huyu anapoishi. Tatizo lake ni la muda mrefu, tunalifahamu siku nyingi, na tumejitahidi sana sisi kama mtaa kuhakikisha kwamba tunamsaidia, lakini imeshindikana kulingana na tatizo lake lilivyokuwa kubwa. Tatizo lake linahitaji fedha nyingi sana ili mtoto aweze kupata unafuu katika maisha yake. Lakini sasa hivi mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Lukobe Juu ninaomba wadau, watu mbalimbali na viongozi waweze kutusaidia kutupa msaada ili huyu mtoto hali yake iweze kuwa nzuri kwa ajili ya kumfanyia operation.